Unajua nini? Msitupe lulu kwa nguruwe. Msichukue vitu vya thamani na kuwapa watu wasiojua uthamani wake. Unajua mimi nilimpenda, yaani nikabidhi moyo wangu wote nikampa, yani. Sasa ulibaki na nini mama? Yaani mpaka hata sijielewi tu, baki hivyo hivyo usiojielewa hivi. Utamkabidhije mtu moyo? Unasema moyo ni mali ya Bwana. Hello? Yaani unakuta mtu mpaka kaugua eti akinywa maji hayapiti. Hali. Nikasema shida nini? Hello? Akina mama, unakuta mtu mpaka anapotea. Yaani nini? Yaani anakupa uhai. Sasa ukijijua na roho ya hivyo, hakikisha unamsihi sana Mungu akupe connection sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha msihi sana Mungu akupe watu sahihi watakaokwenda sawa sana wito wako. Kwa sababu ukikosea imekula kwako. Naambia secret. Kwa hiyo hata wangekuja watu wanne kwenye maombi, wewe jisongeshe tu, watano, wewe jisongeshe, sita jisongeshe. Iko siku baada ya mwaka mmoja, wa pili, wa tatu, wa nne, hao watainuka watu, hutajua walikotoka ni wapi. Lakini watasema sigareti tumesikia, Bwana ametusemesha kwenye ndoto. Mungu nilikuwa nimelala akanionyesha mtu anaomba, nilipokuja nimekuta leo. Sasa baba tunaungana. Utashangaa siku moja utasimama utamtukuza Mungu ukisema kwamba nilianza mwenyewe lakini leo tuko 1000 kama wana maombi katika mkoa wa Tabora. Kwa nini? Ulisimama kama wewe. Lakini tunafeli sana kwa sababu ya mahusiano tunakuwa nayo. Yesu anawaambia you need to be very very careful. Watu wengi wamekufa kiimani kwa sababu ya watu walioweka katika maisha yao. Watu wengi wamefilisika biashara kwa sababu ya watu walioweka kwenye maisha yao. Mahusiano mengi yamekufa. Mtu anamwambia nimechungua na fulani, huyo huyo anapita na mume wako. Watu ni wabaya. Unasema alikuwa rafiki yangu kabisa, si ya kwake ilikuwa la kwangu, la kwangu ilikuwa la kwake. Ndio huyu umempa. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anawaambia kwamba kuweni makini sana na wale watu mnaoungana nao.